Hivi sasa ni wakati wa salam za kaimu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Omar wa Kawambwa. Falyatafadhal mashkuran maajura. Mashallah, mara ya kwanza kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam katika uzinduzi huu tumepata bahati ya kuwa naye ndugu yetu, kaka yetu, Allah muhifadhi na awahifadhi mashekhe zetu wote, atupe neno na yeye kama mlezi wetu, kiongozi wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad. Salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa 'allamul ghuyub. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shekhe Mkuu wa Tanzania, mzee wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, maladhi wetu, Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana hafidhahullah, lakini mwenyeji wetu mzee wangu, rais wa taasisi ya Al Hikma Said Abdul Qadir Al Ahdal, rais wa jopo la wanachuoni wa Tanzania kakaangu Sheikh Abdallah Ndauga, lakini shekhe wangu kakaangu Sheikh Ali bin Khamisi Ngeruko Al-Kasaji, mjumbe wa baraza la ulama, pamoja na baba yangu Sheikh Talib ambaye ni mjumbe wa Haia el Ulama, na mashekhe wengine wote, walimu, wanafunzi, lakini vijana wetu ambao leo ndio kipambo kikubwa cha hafla yetu hii. Waandishi wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila hakika leo ni siku ya kushuhudia na kuona matukio na maneno au msemaji wake mkuu wa hadhara hii ni mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Yeye ndio atakayekuja na maneno. Sisi wengine ni vile vihori, watu wa pwani wanajua vihori vya pembeni ambavyo vinasindikiza meli wakati inaingia au inatoka, lakini maneno bila hakika tutayasikia huko. Lakini kwa kuwa unapoalikwa pahala na Mwenyezi Mungu akakuwafikisha kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa, ukawa umehudhuria hadhara kama ile na ukaikuta ratiba imekutuma kwa mapenzi ya wale waliokualika, basi ili upambe hadhara yao ufate kile walichokualika au walichokupanga waalishi wako. Udarueshi hautaki tena kwamba fanya hiki kisha wewe ukafanya kingine. Nawe yanaanzia tangu mwanzo, kaa hapa ukae pale, usikae pengine. Basi sina budi kutekeleza hili kwa dakika tatu tu. Ulimwengu tunaoishi, Mheshimiwa Mufti, ni ulimwengu wa afkari. Kila sekunde inayokuja kipindi hiki cha sasa, basi lazima igubikwe na fikra mpya. Ili ni jambo la msingi tunatakiwa tulijue, hususan sisi jamii ya Waislamu, Kwamba ulimwengu tunaoishi sasa ni ulimwengu wa kujazwa fikra mbali mbali. Hakuna sekunde inayokuja. Sisi tumekaa hapa hivi sasa, binadamu huko wanaangalia nini cha kuletea umma. Na ndio maana kila tukicha tunasikia fikra mpya. Hapo nikikupa karatasi na ukaamua kuziandika, utazikuta fikra ni nyingi kuliko idadi ya siku za mwaka. Nini cha kufanya? Wanachuoni wakubwa wakubwa wao wanasema neno moja tu, la yualaju lfikru illa bilfikri. Dawa ya fikra ni fikra tu. Niwapongeze taasisi ya Al Hikma chini ya rais wake mzee wetu Sheikh Abdul Qadir hafidhahullah kwa kuja na fikra kama hizi. Ni kitu kinachotakiwa kupongezwa, lakini si kupongezwa tu, pia na kuombewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapambano ya maneno makavu au kuchukia au kususa ni kutoka nje ya mstari. Ni kutizama tu kuna fikra gani hivi sasa, lete fikra dhidi yake. Ndio kinachotakiwa. Watu watumie umri wao katika hilo, watumie ilmu zao katika hilo, watumie nafasi na fedha alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo, ili mambo yapate kwenda. Katika vitu ambavyo mgeni rasmi vimenifurahisha kuona wale wote ambao kwamba leo wamepata tuzo zao au vyeti vyao kuja na wazee wao, ni kitu kizuri sana, kwa sababu masala ya kielimu yanataka triangle: mwalimu, mzazi, mwanafunzi, kuonekana musharaka wa pamoja katika kulijenga hilo. Ni wachache sana ukimwona mtu, niseme kwa lugha ya kwetu kule Kisijwa, hii anaweza kuifahamu Sheikh Talib na Sheikh Ali Ngeruko. Ukimwona mtu amevuvuruka, kuvuvuruka si inaeleweka kwa watu wa Kisijwa wenyewe hawana haja ya kamusi. Yaani ukimwona mtu amepata nahdhi, ametokeza kama hivi Walidi Alhadi, Mungu amuhifadhi, ni nadra sana. Wanawadiru la yuhkam, ni nadra sana kuwa mtu yule ikafanya juhudi ile peke yake, japokuwa wapo kutokana na uteuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ametokea mpaka amekuwa rais au amekuwa mufti kama mgeni rasmi hapa, kwamba yeye kiyeye tu ni nadra sana. Wanawadiru la yu'tabar, lakini mara nyingi lazima ipatikane vitu vitatu: mwalimu, mzazi na yule anayekusudiwa kutengenezwa, kwa sababu hao watu wawili ndio wanaosimamia malezi, ndio wanajua. Nikumbuke kitu kimoja, wakati nimemaliza mgeni rasmi mufti kutoka kwa Sheikh Muhammad Ayubu, na nikarudi hapa mjini nikaanza kazi hivyo hivyo za kubabaisha za dawa. Baada ya miaka miwili alinita, nikamwambia nimepata habari unanita, nimekuja. Akamwambia basi inshallah tutaongea. Hatukuongea, nilikaa naye mwaka mmoja, hajaniambia ameniitia nini. Tunaonana asubuhi, salamu alaykum, wa alaykum salam, upo? Nipo. Basi tutaongea kesho tena kwa tarehe kama ile nilokuja. Ndo akanambia, bwana, unajua nimekuitia nini? Nikamwambia sijui mzee wangu. Nikamwambia mimi nimekuita leo nataka nikuulize swali moja. Wewe hapa ulikuja kufanya nini? Ndio hilo. Nikamwambia nimekuja kusoma. Taban. Hivi unalionaje jambo hili la kusoma? Nikamwambia zuri sana. Nikamwambia nipe hoja yako kwamba jambo hili ni zuri. Nikaambiwa kwa sababu wewe na babangu mlishirikiana kunisomesha. Akaambia basi nimekupa ijaza, nenda. Nenda kafanye kazi hii, kwa sababu umejua kwamba mimi na mzee wako tulishirikiana katika jambo hili. Kuna watu wengine utaona wazuri tu. Sikilizeni ndugu zangu, hata leo ukisikia Waandishi wa habari wanamfanyia interview msanii yoyote ambaye mashuhuri au mcheza mpira, utasikia anataja hizo. Mimi nawashukuru wazee wangu wamenifikisha hapa kwenye kuimba imba pamoja na walimu zangu. Nawashukuru sana wazee wangu kwa sababu wamenifanya ni mcheza mpira mzuri. Sasa hivi TFF na Yanga wananigombania. Yaani ni vitu namna hiyo. Naona mlivyofurahi. Ikikosekana triangle tabu sana. Lazima apatikane busara, waalimu wazuri na wazazi. Japokuwa nimeona wamekuja wachache, na wazazi wawe kitu hiki kimoja katika malezi. Bwana mmoja anasema warai shat yahmi dhiba anha fakaifa idha ruatu laha dhiabu. Warai shat yahmi dhiba anha fakaifa idha ruatu laha dhiabu. Sema siku zote mchunga mbuzi kazi yake ni kuhakikisha mbuzi wale hawapati madhara na hata wasikamatwe na wanyama wanaokula mbuzi wakiwemo mbwa mwitu. Sasa ni ajabu leo utakapomkuta mbwa mwitu ndiyo mchunga mbuzi, na ndio hali tuliokuwa nayo. Tumekabidhi mbwa mwitu watuchungie mbuzi wetu. Ni moja katika fikra ambazo tuliokuwa nayo hivi sasa, ndio yanagubika, yanatokea hayo mambo ya ushoga, panya rodi, vibaka. Kuna watu maskini wamepewa jina zuri tu, wanaitwa wateja. Jina zuri tu, mteja ni mtu anakuja kununua kitu, bidhaa. Lakini sasa huyu mteja, Allahu aalam. Nipongeze taasisi ya Al Hikma chini ya bwana mkubwa kwa kufanya jambo hili na kushirikiana, na inshallah katika kipindi hiki ambacho Samahatu Mufti Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali amenituma kazi hii ya kukaimu nafasi ya ushehe katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na waahidi inshallah tutashirikiana pamoja. Mnitume asubuhi, mchana, jioni katika kuhakikisha jambo hili linakwenda, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni karimu na anayafanya mambo kwa mipango. Tutakuwa pamoja na tutafikia pale ambapo kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliuacha umma huu. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.